Lakini mojawapo kuna kama mama hivi namuona ameingia hapo tatizo la kansa ambayo ni mbaya. Najua kuna watu wana kansa za maeneo mbalimbali, lakini hii ya kwake Yesu ananiambia kwamba imefika mbali sana, kwamba atoke mbele.
Ndio.
Naona kama ni kansa ya
Yes, tulia kidogo, tulia kidogo. Tulieni kidogo. Yaani
Yesu ananiambia kuna mtu ana kansa ya shingo ambayo ni hatari sana.
kansa ya shingo.
Shingo, yani ni kama shingo hivi. Alafu jina lake nalipata hapa Lilian.
Lilian.
Lilian, kama jina naanza na Lilian hivi.
Kama kuna mtu yuko hapa na kansa ya shingo anaitwa Lilian, kimbia hapa mbele kwa haraka haraka.
Sema tayari, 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 tayari. Hey!
Tayari rade imeshanasa kule kule mlimani, Yesu amemuona Lilian. Kama kuna mtu ana kansa ya shingo na anaitwa Lilian, yupo, yupo.
Tayari, tayari na mengine.
Vigelegele vya kutosha.
Wewe chapa, chapa. Ongeza tena amina kubwa. Amina. Hey!
Yupo, anakuja baba, kama tunavyomuona anakuja.
Ndio, sasa ningeomba tumuombee sana kwa sababu naona kuna hatari, angefungua shingo, kuna kitu kama uvimbe naona iko nyuma, naona kuna wadudu kama funza hivi nyuma ya kichwa hivi shingoni.
Ndio. Tunaomba afunguliwe pale shingo pale onekane vizuri. Yes. Tumemwona.
Umemwona?
Ndio.
Kuna kama uvimbe shingoni,
Ni uvimbe mkubwa sana.
huko shingoni.
Ni shingoni.
Sasa ningeomba utamiminia mafuta kwenye hicho kidonda chote, awekewe na machoni.
Sawa. Amina. Huyo wa shingoni imeshafunguliwa shingo na tunaona.
Unaona tayari.
Ndio.
Basi kwa Elisha utamiminia mafuta shingoni,
Sawa.
ili kwa sababu huku ni jambo hili linaonekana ni tego la kichawi linamtesa, na huku anakoelekea sasa ni kubaya zaidi.
Ndio. Sawa.
Kuanzia leo shingo yake itakaa sawasawa, itaanza kurudi kuwa sawasawa.
Amina kwani.
Mafuta moja kwa moja, umiminie mafuta makali pale.
Sawa. Sawa.
Lakini pia kuna jina moja inaitwa Ausiata Joseph.
Ausiata. Ausiata Joseph, kama kuna mtu anaitwa Ausiata Joseph.
Tayari.
Tayari yupo, yupo.
Anakuja.
Makofi mazito na vigelegele vikubwa kwa Yesu hapo ulipo.
Yes! Hey!
Ameshafika.
Ausiata Joseph na yeye naona anasumbuliwa na roho ya kichawi.
Ndio.
Hebu jaribu kuzungumza naye.
Kwenye chama cha kichawi unaingizwa toka lini?
Nikiwa mdogo.
Amekubali na amesema aliingizwa akiwa mdogo.
Ni malkia wa dunia au ni wa kimataifa?
Wewe ni malkia wa kimataifa au wa dunia nzima?
Sijui, sio naenda baharini.
Anasema yeye hajui kama cheo chake ni kipi, lakini anasema anaendaga baharini.
Ni mtu mzito sana huyo, inabidi na yeye asaidiwe aweze kutoka kwenye chawi, kwenye uchawi
Ongeza makofi mengi na vigelegele kwa Yesu. Yes.
Kuna vitu ambavyo yuko navyo hapa ambavyo amekuja navyo.
vya kujisalimisha.
Ni vitu vyake ambavyo kwa anafanyia kazi anasema.
Tayari.
Kuna binti
Tunguri na mbunguru.
Yes, yes.
mwingine hapo anaitwa Shekira Selemani.
Naam. Shekila Selemani, popote pale ulipo, kama kuna mtu anaitwa Shekila Selemani.
Yes.
Shekila Selemani, kama upo kimbia hapa mbele haraka haraka. Yupo, yupo. Makofi mazito na vigelegele vikubwa kwa Yesu.
Yes!
Ameshafika.
Huyu mtu naona na yeye anatakiwa kusaidiwa kwa sababu ametumwa kwa ajili ya kufunga ibada, na yeye yuko kwenye chama cha kichawi.
Yes. Amina. Halo?
Nasema na yeye anatakiwa kusaidiwa kwa sababu hebu jaribu kuzungumza naye kama yuko tayari kutolewa ili atolewe sasa hivi.
Sawa, ameshafika hapa mbele. Uko tayari kutolewa kwenye chama cha kichawi?
Ndio.
Anasema yuko tayari.
Aliingia mwenyewe au alilazimishwa kuingia?
Nimelazimishwa.
Anasema alilazimishwa.
Na yeye ni wa Malkia wa Dunia au ni wa kimataifa?
Wa kimataifa.
Anasema ni wa kimataifa.
Basi nitaomba umsaidie kumdondoshea mafuta, na mimi naomba huku mlimani Yesu amsaidie.
Sawa.
Sasa mwisho kabisa,
Ndio.
kuna mwanamke mmoja naona ni mjamzito hivi, alafu naona kuna tarehe imeandikwa tarehe 16 ambayo ninaona majeneza inapasuliwa kama anafanyiwa operation hivi tarehe 16.
Ndio.
Tayari, tayari.
Yupo, yupo, yupo. Ongeza tena yale makofi mazito na vigelegele vikubwa.
Yes! Hey! Sema Yesu Meshua! Sindikiza tena makofi makubwa.
Yupo.
Hebu tuzungumza naye, anaitwa nani?
Mama, unaitwa nani?
Glory.
Unaitwa nani?
Glory.
Anasema anaitwa Glory.
Glory, mwambie yuko kwenye hali ya hatari, tunaona kama aliwahi kufanyiwa operation hivi,
Eti Glory, ulishawahi kufanyia operation?
Ndio.
Ilikuwa ni operation ya nini?
Nilijifungua mtoto.
Na anasema ndio, alishawahi kufanyia operation ya mtoto.
na baada ya hiyo operation naona mtoto alifariki.
Ndio.
Anasema ndio.
Alikaa kama siku kama 10 hivi au ilikuwa siku ngapi?
10.
Siku 10.
Akawa amefariki.
Ndio.
Sasa hivi wameamua na yeye mwenyewe anatakiwa afe na mtoto ni mjamzito.
Ni mjamzito kwani?
Basi nitakuomba umsaidie hapo madhabahuni ili na yeye mwenyewe aweze kuokolewa.
Sawa.
Hiyo tarehe naiona kuna majeneza mawili.
Amina.
Lakini pia nakuomba umsaidie mama mmoja hivi, anaitwa Neema Gabriel.
Sawa. Neema Gabriel, popote pale ulipo. Yupo, yupo.
Neema na yeye ninaona kuna matatizo mawili makubwa ambayo yako ndani yake.
Ndio.
Navyoangalia hapa naona kama damu imeshachafuliwa, lakini pia kuna tatizo la kansa pia.
Ndio. Neema Gabriel, unamsikia kwani matatizo yale yasema unayo?
Ndiyo, ninayo.
Amesema anayo.
Sasa basi nitakuomba pia umdondoshee mafuta na kumsaidia.
Amina kwani.
Sasa mimi niseme kwamba bado naendelea, niko usiku, bado niko mlimani, na kila mmoja aliyekanyaga hapa ngomeni
Sawa. Ndio.
atauona ukuu wa Yesu Kristo.
Amina. Yes.
Lakini kabla hujaondoka hapo, kuna binti pia ambaye naona anastahili kusaidiwa sasa hivi, anaitwa Ashura Shabani.
Ashura Shabani, popote pale ulipo. Ashura Shabani. Yupo.
Basi na yeye nitaomba umsaidie
Ndio.
sasa hivi na Yesu aweze kufanya mambo makubwa.
Amina.
Ndio. Na waombea wana Ngomeni wote na watu wote wanaotufuatilia sasa hivi kwa njia ya redio, TV pamoja na YouTube.
Na Yesu kwa yale mafuta yaliyonipaka ya kupanda katika mlima huu, basi yalete matokeo makubwa katika maisha yao, hasa kupitia ibada ya leo.
Amina.
Ninavyozungumza niko kwenye kilele cha mlima, na kama nilivyofika kwenye kilele cha mlima mwaka huu, kila mtu anayenisikiliza na anayenifuatilia atafika kwenye kilele cha mwaka huu,
Yes. Amen.
na si kilele cha mwaka tu, na kilele cha mafanikio pia kwa kila kitu ambacho wanachokifanya.
Amina.
Wewe makofi na vigelegele kwa Yesu. Chapa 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 chapa.
Yes.
Yes!